Asante sana Mr. Speaker. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Asante sana kiongozi. Kwa majina naitwa Anpei DCI. Mimi ndio naibu wa rais kwa hii bunge. Karibuni viongozi kwa hii bunge la mwananchi. Niko na shida tatu ningependa kiongozi Oburu Odinga kuwasilisha kwako. Mimi nikiwa kama naibu wa rais kwa hii bunge, tena mimi nawakilisha wamama kwa hii bunge. Kuna wamama kwa hii bunge ya mwananchi ya Jacaranda. Kiongozi Oburu Odinga, wamama hawana kazi.
Ni ukweli.
Wamama wanahangaika kwa hii bunge, hata ukizunguka hapa utaona wakiuza uji. Mheshimiwa Oburu Odinga, nakuomba enda kaambie rais wetu Ruto, wamama ndio wapiga kura, atushike mkono tupate kazi na tupate empowerment funds. La pili, kiongozi Oburu Odinga, hapa nikiwa nawakilisha wamama, niko na ombi la pili. Hapa kuna mama ambaye amepoteza mama yake wiki 3 zilizopita. Tumejaribu kuchanga lakini mchango hauchangiki kiongozi. Ningeomba kama nikiwa naibu wa rais kwa hii bunge, tafadhali tusaidie huyo mama akapeleke kuzika mama yake. La tatu nikimalizia, kiongozi Oburu Odinga, bunge la mwananchi, bunge la mwananchi as a whole, the whole countrywide. Mmoja wetu ambaye anaitwa Maroko alipoteza bibi yake. Mimi naomba kiongozi Oburu Odinga nikiwa naibu wa rais ya kwamba tafadhali ambia kiongozi wetu mpendwa Rais Samoei Ruto asimame na mmoja wa ODM. Hakuna mtu ambaye hajui Maroko. Moroko anahangaika na bibi yake. Tunaomba tukiwa viongozi wa bunge la mwananchi Jacaranda na tukiwa viongozi wa bunge as a whole, tafadhali ambia Rais Ruto asimame na sisi. Asante sana.
Rais,